اللهم لا تؤاخذني بما يقولون، واجعلني خيرا مما يظنون، واغفر لي ما لا يعلمون.
Ingine kanuni ambayo inasema barru abaakum tabarrakum abnaukum, waheshimuni wazazi wenu na watoto zenu watakuheshimuni. Wewe leo hii upo hapa hauna mtoto, tendea wema wazazi wako wawili, waheshimie wazazi wako wawili. Kesho kesho kutwa na wewe ukizaa, yule mtoto atakuheshimu. Lakini ukiwa mkosefu wa adabu, basi na hao watoto zako na wenyewe pia watakuvuliaga heshima. Kuna kisa kimoja napendaga ukisikia kwa shekhe wetu Abubakar Misigaro, sijui kiko kitabu gani, nimesema napenda ukisikia kwa Sheikh Abubakar Misigaro, kama ni sahihi au sio sahihi sijui, Allahu aalam, kwamba kipindi cha Umar bin Khattab radhiallahu anhu alikujaga mtoto mmoja alikuwa anamburuza baba yake, anaenda anamkokota chini kabisa, akaenda anamburuza mpaka akafika sehemu fulani. Ule baba akamwambia hivi, hapa ndo mwisho, imetosha, imetosha. Akamwambia bado haijatosha, tunaendelea. Baba akagumka, haunitoi hapa mimi, wakati nimemburuzaga baba yangu nimeishiaga hapa hapa. Ule mtoto akamwambia, ulimburuzaga baba yako mkaishia naye hapa, hiyo ni yale ulimburuza baba yako, bado sasa na mimi ya kwangu sasa napaswa nizidishe. Bana mguu kokota, mzee akaendelea na msafara. Kwa hiyo tuwe makini unapoishi na mtoto wako, kabla haujawa na mtoto, muheshimu mzazi wako na mtoto wako pia atakuheshimu. Faljazau min jinsi al-amal, malipo yanakwenda sawa na matendo. Ukimfanyia mtu ubaya, Sheikh, hauondoki duniani wa ila na wewe umefanyiwa kitu kama kile, ima utafanyiwa na yeye mwenyewe au utafanyiwa na mtu mwingine. Ukimfanyia mtu ubaya hautaondoka mwa hii dunia wa ila na wewe umefanyiwa ubaya vile vile. Wal hayatu dainun wa wafa, haya maisha yenye tunaishi ndani mwaya ni deni na ni kulipana. Katika maisha yako ukimfanyia mtu ubaya, jua kwamba ni deni lenye umeweka, na hili deni lazima ulilipe. Hili deni lazima ulilipe. Faman barra walidaihi barrahu abnauhu, ambaye atakayewafanyia wema wazazi wake, basi na watoto wake pia watamtendea wema. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema barru abaakum tabarrakum abnaukum, watendeeni wema wazazi wenu, watoto zenu pia watakutendeeni wema. Hii hadithi amepokea Imamu al-Hakim kwenye Mustadrak yake na akaisahihisha mwenyewe Imamu al-Hakim. Kaida ya tatu, arifqu wallinu fi taamul, upole na huruma kwa watoto. Kuna wazazi hawana subra hata kidogo. Mzazi umekaa barazani, umenyoosha miguu shekhe, ile kunyoosha kwako miguu, mtoto wako huyo akapita papa akakukanyaga. Mzazi unamtazama mtoto kwa jicho, mtoto anasikia kwanza uoga, anatia sura chini. Mtoto anakwenda, labda mtoto ameenda kuchukua huko maji, ile wakati mtoto anarudi hivi, bahati mbaya akakumwagia yale maji. Sheikh, akakumwagia yale maji. Tusidanganyane, hautakuwa na subra, hautakuwa na subra. Na ukiwa na subra utamtazamisha tu macho, unamuweka. Kesho kesho kutwa unamtumana mtoto akuletee kitu, huyo amekwenda, labda umemtumana akuletee bakuli, Sheikh, analeta hivi bakuli, papo likaanguka chini, likavunjika. Unamtazama mtoto anaendelea. Kesho kesho kutwa mtoto huyo papo kapiga hivi jiwe kavunja kioo, anaambiaga njoo. Akishakuja pale uone sasa madhara ya wazazi. Sasa mtoto akishakuja pale hivi atampiga kwa hilo kosa la kuvunja kioo, ataanza yale makosa ya mwanzo. Ile tu ya kwanza nimekuachaga umenikanyagaga kofi, umenimwagia maji, lingine linarudi, umevunja bakuli, kofi linarudi. Yaani mzazi anafufua yote. Mzazi hafai kuwa hivyo. Mzazi inabidi uwe na huruma kwa watoto, uwe na huruma kwa watoto. Ikihitajika kumwadabisha, sio kila wakati, mhurumie, mrekebishe hata kwa maneno. Mtume alayhi salatu wasalama anasema inna rifqa La yakunu fi shay'in illa zana, upole hauwi kwenye kitu fulani isipokuwa unainua thamani ya hicho kitu. Kitu chochote kikiwa hemo ndanimo upole, hicho kitu kinapata thamani, kinapata value, kinapata heshima kwa sababu ya ule upole uliokuwa ndanimo. Wala yunza'u min shay'in illa shana, upole haukosekani kwenye kitu isipokuwa hicho kitu kinatupa thamani, kinakuwa hakina heshima, kinakuwa hakina value. Rawahu Muslim. Kwa hiyo kanuni ya tatu, mzazi kuwa na upole katika kumwadabisha mtoto wako. Sio kila wakati mzazi kuwa unakunja sura, kila wakati mzazi unakasirika. La, mzazi kuwa na upole. Upole unahitajika. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na upole kwa watoto, alikuwa na upole kwa wake zake, alikuwa na upole kwa masahaba, watu wazima. Aliishi nao kwa hali tofauti. Hivyo ndivyo mzazi unastahili kuishi nao. Ama kaida ya nne, kanuni ya nne ambayo mzazi inabidi uitembelee kwayo, atawassutu fi taamuli ma'ahum, mzazi kuwa na ukati kwa kati katika kuamiliana na watoto wako, kuamiliana na watoto wako kati kwa kati. Faman zada anil haddi wal ma'qul faqad zalamahum, ukifanya kitu ambacho kimezidisha kipimo na tena kikubaliani na akili, utakuwa umemdhulumu mtoto wako, utakuwa umemdhulumu mtoto wako, utakuwa umemfanyia dhulma. Mathalan, watoto wawili walifanya kosa, mmoja amefanya kosa, haukumpiga ukamwacha. Lile lile kosa likafanya wengine mtoto, ukamchukua ukampiga. Huyu mtoto anafika anaonaje? Mtoto huyu anafika anaona kwamba vile baba yuko na ubaguzi, baba hanipendi. Na mtoto akiweka tu kwenye akili yake kwamba baba hanipendi, hautofutaga ile neno kichwa chake. Ataishi maisha na umri anajua tu kwamba vile baba yangu hanipendi. Hata ukimuuliza mtu, wewe baba yako anakupendaga sana, yaani akikuheshimia sana atacheka tu. Unajua anacheka kwa kufurahia kusikia kwamba anapendwa na baba, kumbe anacheka kuona kwamba vile wenye unasema yuko kinyume, haujui. Kama baba angekuwa ananipenda ahanginipiga kwa kosa lenye fulani amefanyaga hakupigwa. Ndio maana tuwe na uadilifu kwa watoto zetu, tusivuki mipaka wala tusizembei, tuwe kati kwa kati. Hiyo ni kanuni ya nne. Kadhalika kanuni ya tano au kaida ya tano, an yakuna hadafu almurabbi min tarbiyatihi liabnaihi an yakunu salihina muslihin. Kila mzazi inabidi awe na malengo ya malezi ya mtoto wake. Kwa nini wewe unataka kumlea mtoto wako? Weka kwenye akili yako, jipe jukumu kwamba huyu mtoto wangu mimi nataka nimpe malezi aje kuwa mtu mwema mwenye kusuluhisha hali za watu, aje kuwa mtu wa sunna mwenye kuja kusambaza sunna katika jamii. Sio eti mzee unaenda kwenye maulidi unamchukua mtoto unaenda naye kwenye maulidi. Mzee mnataka kwenda kwenye khitma, mtoto wako ndio anajua kusoma Qur'an, wewe njoo hapo, shika juzu ili hapo. Unamfundisha vitu gani mtoto wako? Mtoto anaishi maisha ya kiuzushi. Ndio pale mtoto anakuja ameshakuwa mtu mzima, shekh, kusema umtoe kwenye hii bid'a. Utasikia anakuambia wababu na wababu wameishi kwenye hii hali. Mwe leo tu vijana wa Saudia ndio mnatufanya mnatuletea elimu mpya hapa. Hayo ndio maneno yao wanayotumia. Kumbe havina alaka hivyo. Havina alaka. Tatizo ni wakati mtoto ulimpoteza angaliki mdogo. Kwa hiyo inabidi mtoto uwe na malengo ya kumlea aishi kwa kujua kwamba vile mimi nitakuja kuwa shekhe wa kutengeneza jamii. Mtoto anasoma yuko na malengo, anajua mimi leo niko ninasoma, kesho mimi nakuja kupambana na watu wa vita. Mtoto alikutwa yuko nacho ndani ya akili. Mimi leo ninasoma nije nikosoe makosa ambayo yamefanywa na viongozi fulani. Mtoto anasoma kwa juhudi, anajua anakuja kutengeneza. Lakini mtoto anaenda kusoma, amepiga zake 5 kwa 10, mzazi unamtazama unamwambia we, niko naharibisha hela yangu ya bure. Hizo hela zangu ningezinunua zangu pale dagaa na ugali wangu ningekula ningeshiba pala kwenda kukusomesha kichwa kibovu kama wewe. Mtoto anamvunja nguvu shekhe. Mpe nguvu mtoto wako.
Muoneshe kwamba anaweza akafanya kitu katika jamii. Muoneshe kama anaweza akafanya kitu katika jamii. Mimi wakati ninasoma masomo ya dini, aliyenipelekaga madrasa ni bibi mzaa baba, Allah amlipe kheri kwa hilo. Lakini baba yangu alikuwa hapendi mimi nisome masomo ya dini. Alikuwa hapendi kabisa. Alikuwa anapenda nisome masomo haya ya kizungu. Wazazi wengi tunafahamu kwamba vile wazazi wetu wanajua kama vile masomo ya kizungu ndio maisha ya mwanadamu leo. Na ilhali sio hivyo, Sheikh. Wangapi wana madiploma ya mikanda hayana kazi? Wana madiploma ya mikanda hayana kazi. Mpaka wengine washaka sahau na vile wamesomeaga. Kama ndugu yangu Abu Muhsin alisomeaga electricity, lakini ukimpatia leo msikiti hatawezi. Nini? Sio ndio ilikuwa hobi yake. Haikuwa hawia yake yeye kwenda vile vitu vya kizungu. Hobi yake ilikuwa ni kusoma vitu vya dini. Mzazi unamuona mtoto wako amependa vile, hakuna mvunja nguvu. Ila wakati tunahama Kanyosha sasa, tukaingia msikitini kusali. Wakati sala natazama msikiti mzima hakuna imamu. Msikiti mzima hakuna imamu. Tulipoingia mzee ndo akamwambia Bilal, qim sala. Nikasema mzee atakusalisha leo? Sijawahi kumsikia wala sijui kama alisomaga madrasa. Mzee atakusalisha. Nikakaa kimya. Wakakim sala pale nasubiria, mimi tushapanga safa vizuri, nimekaa ndani ya safa. Washa kim sala, wanamaliza kim sala. Nasikia mzee anasema, Omar pita mbele tusalishe. Ah. Nikakumbuka vitu vingi. Haukunisapoti nisome masomo ya dini. Alafu leo unaniambia nipite mbele nisalishe. Kama ningekuwaga nimeacha masomo ya dini, ungepitisha nani mbele asalishe? Sijui kama tunaelewa na Islam. Kwa hiyo kuna kitu mzazi unaweza ukakifikiria ukafeli. Unaweza ukakifikiria ukafeli. Ndugu yangu hapa Abu Muhsin, Abu Hanifa huyu hapa. Masomo ya kizungu kuna marhala zimefikia tukajisomesha sisi wenyewe. Lakini kujisomesha, hizi hela zilikuwa zinatoka wapi? Huku kwenye dini. Huku kwenye dini. Ile dini umesoma ndio umeenda kuitumikia, tukaenda tukaanzisha masomo, tukafundisha madrasa, tukaweka na wengine walimu, zile zile pesa zenye tunapata kule ndio zenye tunajilipia huku masomo ya kizungu. Alafu huyo mzazi anakwambia wewe uko unasoma huko, utaenda kupigania misikiti. Kuna shehe mmoja ameshaga kufa, ndio alikuwa anapenda kunipigia mfano, utakuwa kama shehe fulani, wewe huoni gisi yuko. Kwa hiyo wazazi wetu wanasahau kwamba vile maisha anayegawa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anayegawa maisha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe mwanadamu ni sababu tu unazozifanya. Ni sababu unazozifanya. Mfano muhimu, mlee mtoto wako kwa maslahi ya kutaka aje kuwa mtu mwenye faida na jamii. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Enyi ambao mmeamini, okoeni nafsi zenu na familia zenu pia mziokoe kutokana na moto. Waquduha an-nas wal hijara, kuni za moto huo ni watu na majiwe. Kwa hiyo wazazi, pana haja kubwa sana tujifunze masala ya malezi, tujue jinsi gani tutakavyokuwa tunalea watoto zetu. Kwenye kanuni 30 tumezungumzia kanuni 5. Wameshaniambia muda umeisha na wala siwezi nikazidisha. Allah tujalie tuwe wazazi bora kwa watoto zetu, tuwalee watoto zetu kama jinsi sheria inavyotaka. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.